Vipi kama nikikwambia kwamba huyu sasa hivi ndiye mchezaji ghali zaidi barani Afrika, utaniamini? Tanzania utaniamini? Ndio, ni Clement Mzize. Kwa mujibu wa maneno aliyosema Engineer Hersi ni kwamba Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao ni wa gharama ya juu sana ndani ya kikosi chao, jambo ambalo limeibua hisia za watu wengi na kusema wow, kama huyu mchezaji ndiyo thamani yake hii, maana yake ni mchezaji mkubwa. Sasa nimeona alichokiandika Skanda ambaye mara nyingi alikuwa anapigania masilahi ya Clement Mzize, nikaona nitakusogezea hapa. Anasema ofa ya mwisho ya Yanga kupokea kwa ajili ya dili la Clement Mzize ni dola bilioni 2, yani bilioni 5 za Kitanzania. Lakini Yanga sio akademi ya kukuza vipaji na kuviuza. Mzize mwenyewe ameridhia kuendelea kubaki Yanga, na tunavyozungumza Mzize ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi ndani ya Yanga. Akasema Hersi ndiye amezungumza haya. Akaendelea kusema kama kweli Mzize analipwa kuliko wageni na wachezaji wote wa Yanga, basi hii ni hatua kubwa na muhimu zaidi katika mapinduzi ya soka la wazawa na hamasa kwenye mpira wetu, haswa kwa vijana wanaochipukia. Kama kuna una maswali kama mimi, baki nayo. Anasema Azam FC wanasema Feitoto ndiye mchezaji anayelipwa zaidi Tanzania, na Yanga wanasema Mzize ndiye mchezaji mwenye malipo makubwa kuliko wote ndani ya Yanga. Swali ni je, kwamba analipwa kiasi gani kwa mwezi? Tukijua kiasi na mshahara ya wengine itakuwa ni faraja sokoni. Kwa kiufupi, kama kweli yasemwavyo ya kukataa bilioni 5, maana yake Yanga imekataa udhamini wa mwaka mzima kwa mdhamini mkuu na mara mbili ya udhamini wa miaka mitatu walioingia juzi dhidi ya haya ambao ni bilioni 3.3 kwa miaka mitatu. Kwa lugha rahisi, Mzize ndiye mchezaji anayepaswa kuimbwa zaidi pale Yanga. Yanga haina shida na pesa, bali inatafuta heshima kwenye level ya Afrika. Sasa ni rasmi kwa kauli hii ni kwamba ni ngumu Young Africans kumuuza aswa mzawa kwa sababu wao sio academy. Ukitaka kutoka usiende Yanga. Anasema soka letu linakuwa kwa makisio, kama Mzize analipwa kuliko wote Yanga, basi analipwa kiasi cha dola 20,000, karibia milioni 50. Unasemaje katika hilo? Unadhani kweli Clement Mzize analipwa fedha nyingi kiasi hiki? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante bye bye.